Wenyewe mpo ndani? Wenyewe? Wenyewe?
Tii sheria, tii sheria bila shuruti. Unahitajika uongozane na sisi mpaka ofisi za serikali za kitongoji. Umesikia?
Sasa mi kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Kosa lako ujue, kosa lako ni kukaidi maagizo juu ya viongozi, hasa hasa maagizo ya mwenyekiti.
Kabisa kabisa. Anakaidi maagizo yangu ninapotoa taarifa za watu waje kwenye vikao, yeye hataki kufika na ana mambo yake mabaya mabaya anayafanya kitaani. Nataka mkamate tuondoke naye sasa hivi.
Mbona wewe mwenyekiti unakuwa unawaficha? Si uambie tu ukweli. Si useme ukweli.
Ukweli gani nataka niwaambie? Ukweli gani niwaambie wakati makosa yako na matatizo yako unayajua? Twende.
Sasa kama hataki kuambia ukweli, mimi leo nitaongea ukweli.
Mtoto mzuri, mtoto nyepe nyepe. Unang'ang'ania gogo lisilowaka moto. Hebu angalia mtu kama mimi. Kwanza mwenyekiti wa kitongoji, lakini pili, kazi kidogo, ujira mwingi. Unamng'ang'ania mtu hana mbele, hana nyuma, hapendezi, hamfanani. Hebu njoo kana watu kama kina sisi hivi, utajisikia.
Unafahamu fika mimi nina mtu wangu na ninampenda kabisa. Alafu watu watatuchukuliaje kwenye hichi kimtaa? Na kingine mimi si ni kama binti yako.
Sikiliza nikwambie habari za mwana, chana nazo. Unapotaka kula nyama ya kuku, unakula nyama ya kuku mdogo mdogo, unavunja na mifupa. Yaani wewe kwangu mimi ni sahihi, hafanani na wewe. Hebu kuwa mtu kama mimi.
Unajua wewe mwenyekiti, ngoja nikwambie kitu. Hivi kwa nini unaendelea kunifuatafuata wewe? Eh? Ina maana sasa unaamua mpaka mchumba wangu sasa bado unaendelea kumgandaganda, si ndio manake?
Sikiliza rafiki yangu Kiraka. Huyu mtoto nyepe nyepe, mtoto mzuri.
Wewe koma wewe unamsifia, kwa hiyo ina maana unamsifia mchumba wangu hapa, si ndio?
Angalia, mimi na Kiraka naye anafanana, kuwa na wewe. Makana mwanaume haeleweki, hana nyuma, hana mbele. Eh? Hebu kuwa na mimi. Kiraka rafiki yangu, huyu mtoto achana naye, humuwezi. Mtoto anahitaji matunzo huyu. Huna chochote wewe. Kazi kubwa, mshahara kidogo. Mimi kazi kidogo, mafao makubwa. Mwache mtoto huyu. Eh? Sikiliza binti.
Kwa hiyo wewe, hebu ngoja nikwambie kitu. Usilete ngonjera sio na sababu. Alafu wewe una mke, unaendelea kumfuatilia nini mchumba wangu wewe? Unataka kitu gani?
Mtoto nyepe nyepe kama huyu wote utamweza wapi? Eh?
Tuondoke.
Mtoto sasa hivi unang'aa. Mtoto unapendeza. Kuna mzee kama mimi. Raha zako tu. Kanda kwa mwanamume lina mbele lina nyuma. Kazi kubwa, malipo kidogo. Pumzika, relax hapa kwangu.
Ila kweli.
Huu uchebe kwa ajili yako bibi.
Yala moyo wangu mimi, wewe mwanamke, mbona unanifanyia hivyo lakini mimi wewe? Ya Rabbi moyo wangu. Kwa umeamua kulikubali hili mzee? Eh?
Acha kutupigia kelele wewe. Wewe ulikuwa unamzeesha mtoto huyu. Mtoto anawaka, mtoto nyepe nyepe. Hapa alipo ndo mahala pake sasa.
Alafu unajua wewe hilo neno lako nyepe nyepe hilo nyepe nyepe hilo mimi linanichanganya wewe nyepe nyepe wewe. Nyepe nyepe wewe. Hivi wewe una akili gani wewe? Unaamua kulikubali atakupeleka wapi huyu? Eh? Atakupeleka wapi?
Kupa pesa hata siku moja. Anakupotezea muda tu. Hebu shika hivi. Tutaenda kula chips mwanangu. Twende, achana naye mpuzi. Toka. Kuja angalia mapenzi ya watu hapa bwana. Wewe unaweza kaa na binti mzuri kama huyu.
Masikini moyo wangu mimi, moyo wangu unaniuma mimi, moyo wangu mimi. Unajua my love, mimi sikuelewi. Kwa hiyo umeamua kabisa kumkubali mwenyekiti, si ndio?
Sina jinsi, ameshakuja mpaka nyumbani na hivyo kesho anaita pesa ya mahari.
Sasa ina maana kweli ulishindwa hata kukimbia wewe? Ulishindwa hata kukimbia?
Hivyo kwa akili yako kabisa unahisi mimi ningekimbia ningeenda kuishi wapi? Ingali wewe nyumbani kwenu unaishi na shangazi yako.
Lakini mimi nilikuwa na mpango mkakati, nilikuwa naenda kuuza shamba la urithi, nilikuwa naenda kununua bonge la nyumba pale Kariakoo na ungeishi safi tu, lakini wewe unamng'ang'ania mwenyekiti anakupa nini wewe?
Ndio ishakuwa hivyo.
Wewe mtoto utakuwa umerogwa, sio bure wewe. Uwezo kumng'ang'ania hivyo mwenyekiti anakupa nini wewe?
Ndio imeshakuwa.
Ha. Yaani kwa kweli Ni hatari aisee.
Mtoto mzuri kama wewe, mtoto safi, mtoto umependeza, mtoto mweupe, una rangi za mitume wote duniani. Mimi nakupenda sana. Kuwa pamoja na mimi bibi. Chana na wajinga wajinga sio kwa na uwezo wowote na nini. Sawa sawa. Na nakupenda kweli kweli kupita maelezo. Mtoto nyepe nyepe, mtoto swaila. Penda, mtoto mzuri kabisa. Unastahili kuwa na mimi mwenyekiti wa kitongoji hichi. Sawa bibi eh? Wala sina wasiwasi na mimi eh?
Yaani kwa kweli utaacha lini hizo tabia zako za ajabu ajabu wewe? Eh? Alafu kingine, yani wewe popote tu kama kuku, umekuwa paka. Yani popote tu unasimamisha mwanamke. Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Au unatumia kwa uongozi kako ndio, yani unatumia yani mwanamke yote unayemtaka wewe unamchukua, si ndio?
Kuwa kiongozi maana yake nini? Kiongozi unaongoza vitu vyote. Kiongozi unasimamia kila kitu. Wanawake wote unaona hapa, wanawake zangu, wake zangu wote. Shida nini? Mimi ni kiongozi bwana.
Sema yani kila mwanamke hapa mtaani sasa wa kwako, si ndio?
Waume zao pia. Na nikiwaita wanakuja kwenye kikao changu. Tatizo nini? Kiraka, Kiraka wewe una matatizo makubwa, kazi kubwa, kipato kidogo mwanangu. Niache mwenyewe nitumie. Kazi ndogo. Hey.
Sasa nakwambia hivi, hicho kicheo chako hicho cha mwenyekiti, nakwambia na kuhakikishia kuanzia leo nakata majani hapa. Mimi hicho cheo nakichukua na mimi ndio nitakuwa mwenyekiti hapa kijijini. Alafu tuone hao wanawake kama watakushobokea tena.
Unaota ndoto wewe. Unaota ndoto za mchana. Hii madarasa yenu sijui form 4, sijui form 4, sijui darasa la hii mbavu mtupu. Mimi nimesoma darasa la 4 la zamani na elimu kubwa. Baba yako ana elimu nilionayo mimi, labda babu tumanaye pamoja. Mpuuzi mkubwa wewe. Nasema hivi, mimi nina elimu na elimu yangu mimi naitumia. Hakuna atakayenizuia mimi hapa katika nafasi ya uongozi. Mimi ndo mwenyekiti wa kitongoji mwanzo mwisho. Hakuna yote katika nafasi hii. Nina elimu kubwa. Inatosha elimu yangu, mjinga mkubwa wewe. Na wanawake wote watakuwa kwangu. Puuzi wewe.
Kama sababu zenyewe ndio hizo, mimi siwezi kumkamata. Nisikilize nikwambie kitu mwenyekiti. Unahitajika ufanyiwe uchunguzi kwa sababu ya tabia zako mbaya.
Kwa hiyo mkamati?
Mkamate wewe.
Twende. Ina maana mimi ndo haiwezekani. Huyu kunifanya mambo haya. Hao askari wangu lazima watapata shida. Toka twende. Ina maana mimi ndo nimeharibu kila kitu. Hii kitu haiwezekani. Sungusungu gani nataka kunikamia mwenyekiti wangu nikaonekaidi kiasi hichi? Haiwezekani. Mimi sintokubaliana na hili. Mpumbavu nitamfuta toka wakati wangu. Nyepe nyepe nakosa nyepe nyepe. Mimi nakosa nyepe nyepe. Watoto swaila, watoto wazuri, watoto mtigo mtigole. Haiwezekani. Haiwezekani.